Ni chui. Sote tunamfahamu chui kuwa mojawapo ya wanyama wa porini, kwa maana kwamba mara nyingi sana anasifika kwa mbio zake. Ana mbio, hukimbia kwa kasi kiasi cha kukaba au kulikaba windo lake vyepesi mno. Kwa hivyo huyu mnyama basi unavyomuona ni chui. Kisha kuna sungura. Naam, sungura. Sungura ni mnyama aliye na sifa za ujanja ujanja. Kwa hivyo namuona namna anavyopinda pinda mikono yake kwa kuleta sura ya sungura. Naam, unaweza kujaribu mtazamaji. Kisha mnyama wetu wa tatu huyo, naam, unamuona namna mikono yake ilivyo, sio mwingine ile ni farasi. Kwa hivyo muone farasi namna miguu yake ilivyo, mkia kisha kichwa. Kwa hivyo ni mnyama anayeaminika kwa mbio vile vile na hutumika. Kumbuka anayeendesha farasi basi huitwa sais. Naam, kwa hivyo ukiangalia makala yetu ya awali basi utagundua kwamba nilikwisha angazia mnyama huyu farasi, ni mojawapo ya wanyama hoa, kwa maana kwamba yeye hufugwa nyumbani. Kisha yupo tembo, unavyomuona, ona kipusa na kichwa kipusa chake basi kimetokea, kuna jicho pale. Kwa hiyo kwa ishara kutumia mkono vile vile huitwa tembo au ndovu, tembo au ndovu. Kwa hivyo ni mnyama anayeaminika kuwa na sifa za unene, na ndio maana utapiga mfano kwamba bwana huyu bwana ni ndovu, kisha au kwa lengo la kuonyesha unene wako. Naam, kwa hivyo unaweza jaribu basi kuchezesha mikono yako mtazamaji, ili ulete sura ya ndovu. Naam. Mnyama wetu atakayefuata basi ndio yule, unamwona anavyofanya ishara ya nani? Ndege au nyuni. Basi huyu anaweza akawa ndege wa aina yoyote ile, anaweza akawa ndege yani unamuona anapaa au anaporuka. Kwa hivyo namna basi anavyofanya fanya mikono yake, ishara tosha kwamba ni ishara ya kuonyesha kwamba huyu nyuni anapaa angani. Kwa hivyo anaweza akapaa angani kwa kutumia mbawa zake. Kwa hivyo hizo ni mbawa zinazomwezesha huyu ndege basi kupaa juu ya angani. Naam. Anayefuata basi kwa upande wa chini anautikisa tikisa kidole chake cha shada, ishara tosha kwamba ni mkia wa paka. Kisha unamwona paka mwenyewe anajilambalamba, analambalamba mdomo wake, ishara tosha basi kwamba ni tabia anazofanya paka. Na mnaweza jaribu uone kama je, sura ya paka huyu itakuja. Mara nyingi paka hutumika kuwinda haswa panya na hutumika vile vile kama bawabu au mlinzi wa wanyama hatari kama mijusi hawa, vile vile nyoka. Kwa hivyo ni hatari sana na hutumika kuashiria au kama kifaa ama chanzo cha ulinzi pale nyumbani. Kwa hivyo wapo na paka basi jua usawa. Kisha kuna huyu mnyama kwenye jamii ya swala au swara. Kwa hivyo kwa jina rahisi basi tunamuita tandala. Unapomuona ana pembe, kisha pembe zake ni pembe nyingi nyingi zimemeamea na kutokana na ishara anavyofanya huyu akitumia vidole vyake. Kwa hivyo huyu bila shaka yuaitwa tandala. Umeona namna anavyofanya. Kisha kunaye huyu ndege anayeaminika au kusifika kwa sifa za urembo, utanashati, mvuto. Unavyoiona sura yake aisee, inapendeza. Ana manyoya yenye rangi tofauti tofauti, sio mwingine ila ni tausi. Kwa hiyo unakumbuka katika baadhi ya nyimbo za kwamba tausi, ewe tausi kipenzi changu, kwa ishara tosha kwamba ana maringo sana, anavyotanua tanua yale manyoya yake, basi ni ishara ya kuashiria urembo. Kwa hivyo vile vile ukimwangalia baada ya kutanua yale manyoya yake, basi ndio utagundua kwamba ni mrembo. Na kisha fumbwe. Anayefuata basi ni fumbwe. Fumbwe ni aina mojawapo wa nyuni au ndege fulani hivi. Mara nyingi huwa na mkia mrefu na anapotua mtini basi huwa hana haraka, na kazi yake basi Ni kujikuna kuna, utakuona anajikuna kuna kutumia mbawa zake, basi yule ndo fumbwe. Naam, namuona namna anavyotakusa takusa, anavyosimamisha simamisha vidole vyake, kisha mikono ikaingiana akapaa akaenda. Kisha yupo kaa, mtazamaji, kaa ni mojawapo ya mnyama anaishi majini na mara nyingi kwa wale wavuvi wa samaki nafikiri hawampendi sana mnyama huyu kiasi kwamba mara nyingi unapomvua basi huwa mkali kiasi cha kukung'uta au kukung'ata samani, na uwezo wa kukuuma kwa kutumia basi ile miguu yake au hata mdomo wake, na anaashiria kuwa vile vile hatari sana huyo, basi huitwa kaa. Kisha kuna bata. Bata unapomuona namna anavyotanua mikono yake akainua, basi ndio tabia tu anavyofanya bata. Bata wote huenda akawa basi bata mzinga, bata bukini na kadhalika. Kwa hivyo tuna aina nyingi tu za mabata wale. Kwa hivyo namuona kwamba hawa mikono yote basi ni ishara ya bata wawili, kwamba kuna bata labda huyu mmoja wa kiume kisha mwingine wa kike, unavyoona unavyocheza cheza, basi hawa ni bata. Kwa hivyo hicho kivuli kinachoashiria bila shaka ni ishara tosha ya bata. Hebu basi nikupeleke moja kwa moja kwenye ndege mwingine. Naam, huyu sio ndege ila ni mdudu kwa jina, lakini hapa basi tunamuita konokono. Hebu muone vile vidole viwili vilivyofumbatwa basi vikainusha pale juu kuashiria zile pembe zake. Kisha mnyama tunayemfuga pale nyumbani, mojawapo ya wanyama hoa, kwa maana kwamba tunawatumia kwa ajili ya ulinzi wa hapo hapo nyumbani. Unamuona basi mdomo wake, hivyo vidole vya chini viwili vinaashiria mdomo wake, kisha hivyo vya kati basi vikaashiria naam anavyobweka na kuzama. Kisha mtazamaji, yupo simba, mfalme wa nyika au porini. Hivyo kwa wale wanaomfahamu simba, basi anaaminika kwa sifa nyingi, sifa za ukali. Anapokuambia mtu kwamba huyu bwana ni simba, basi ishara tosha kwamba ni mkali na hapendi mchezo wala michezo ya kibemasa wala utoto. Kwa hivyo basi ndivyo alivyo simba, ana sifa hizo mtazamaji. Kwa hivyo simba, je, wewe unamfahamu simba ama unamjua simba kwa ishara gani? Kwa ukali au kwa nini? Au sawa sawia anavyomjua mimi? Kwa hivyo huyo basi tunamuita simba. Unaona namna anavyopanua panua mdomo wake. Kisha hapa basi nakuleta kwenye kaa tena, ni kuonyesha namna kaa anavyotembea kwenye mwili wa binadamu au kwenye ile miamba miamba. Unaona anavyotembea kwenye miamba. Kwa hivyo akatokea kwenye miamba hiyo, namna anavyopiga piga na kuvikunja kunja vidole vyake, basi ishara tosha kwamba huyu ni kaa jamaa bwana, mnyama ambaye tayari tumekwisha mwangazia awali. Sasa hapa basi ni ishara namna anavyotembea, akafika kwenye bega na akafika kwenye mabega. Kwa hivyo mtazamaji, nasema shukrani sana, tukutane kwenye makala mengine, lakini usisahau kubofya.